Alhamisi, Juni 17, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody na kukaribisha. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema maisha yaliyokamilika. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10, nalo linasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Roho Mtakatifu alimvuvia Mtume Paulo kuomba maombi hayo katika mstari wetu wa msingi kwa ajili ya kanisa na kutufanya tuelewe mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Aliomba kwamba utembee katika njia ya kweli ya haki, ukimpendeza Mungu katika yote unayoyafanya, ukizaa matunda katika kila kazi njema na kuzidi kukomaa katika wingi wa maarifa ya Mungu, katika kumjua yeye kwa ukamilifu wake wote. Haleluya! Mungu anataka maisha yako kuwa yenye matunda katika kila kazi njema. Kukiwa na kuzaa sana, anataka uongezeke katika epignosis yako, yaani ukamilifu sawasawa na maarifa ya kumjua Mungu binafsi. Tazama ukamilifu wa maisha haya. Kwa baadhi ya watu wanapokuwa wanazaa sana matunda katika kazi zao, biashara au taaluma zao, wanafanikiwa, wanakuwa hawana muda tena na Mungu. Inakuwa vigumu kwao hata kusoma Biblia au kushiriki mikutano na shughuli za kanisa. Kadri wanavyozidi kupata mafanikio katika kazi zao, ndivyo wanavyotoa muda mdogo zaidi kwa mambo ya kiroho. Kuna kitu hakiko sawa hapo. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kuendelea kuongezeka katika utukufu na mafanikio kwa kila jambo, kwamba unapiga hatua nzuri katika kazi yako, familia yako inafanya vizuri, watoto wako wanakuwa na kuongezeka nguvu kiimani na katika haki, na wakati huo huo unaongezeka katika maarifa ya Mungu. Oh, ni muhimu kiasi gani kuwa na ufahamu wa Mungu. Biblia inasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu. Unataka neema zaidi katika maisha yako na amani iongezwe kwako? Jitumbukize zaidi katika kumjua Mungu na Yesu Kristo. Mungu hataki wewe upungukiwe katika jambo lolote maishani mwako. Katika mstari wa 11 wa kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, Paulo anaendelea na maombi yake akitamka kwamba mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Unaweza kuwa mwenye mafanikio makubwa sana, ukazaa matunda na kuwa mwenye nguvu. Mungu anataka maisha yako yawe yamekamilika, na unaweza kufanya shauku yake katika maisha yako iwe halisi kwa kutembea katika ufahamu wa neno lake. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kunipa mimi maisha kamili na yaliyo sawa kwa Roho Mtakatifu wako ambaye anaishi ndani yangu. Ninazaa matunda katika kila kazi njema. Ninaongezeka katika ufahamu wa neno lako, wakati nikikupendeza katika mambo yote, nikitimiza makusudi yako katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 hadi 21. Neno linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Na pia katika kitabu cha Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 neno linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, Naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.